E bana, baada ya video ya Mandakiwe ya Harmonize kuweza kuachiwa, watu wengi walikuwa wanategemea rekodi mbalimbali ziweze kuvunjwa, na rekodi ya kwanza ilikuwa natamani kuvunjwa ni ile ya Diamond Platnumz ambayo kabla ya masaa 23 alikuwa ameshafikisha zaidi ya views milioni 1, lakini pia ndani ya masaa 2 alikuwa na views zaidi ya 200,000. So niko hapa na Charles Martin ili kuweze kuzungumza kile ambacho kinaendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii, na watu wengi pia wamekuwa wakizungumza mambo mengi baada ya Harmonize kufikisha views ndani ya masaa 3 views 143,000, na ni moja kati ya kitu ambacho kimepata comments nyingi sana kwamba kwa nini hajaivunja hiyo rekodi, na tumekuwa tukimuona Harmonize akipata views wengi sana kwa wakati huu. So niko na Charles Martin as I told you, lakini pia my name is JS kama kawaida, mara nyingi na kusogezea zile story ambazo zinakuwa zina make headline. E bana Charles, nafikiri utakuwa umeona hicho kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, sio?
Ni kweli kwamba tumeona kitu ambacho kinaendelea kwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii hususan mjini YouTube na Instagram.
Sawa.
Na jambo ambalo liko hot sana kwa sasa hivi ni hii hapa video ya Harmonize, na lipo hot kwa sababu kuna mambo ambayo huenda mashabiki walikuwa wakifikiria labda yangetokea katika video hii, lakini pia watu wengi walikuwa wakitarajia makubwa, tunaweza kusema hivi, kutokana na promo ambayo alifanya Harmonize kuanzia jana mpaka siku hii ya leo. Lakini kwa lililoweza kwenda kutokea mjini YouTube, kiukweli tunaweza kusema limewastaajabisha wengi na limefanya jambo hili kuwa hot hot sana mzee JS.
Wengine wanasema ni aibu imetokea kutokana na jinsi ambavyo matarajio ya mashabiki wa Harmonize walikuwa wanategemea kikubwa zaidi. Lakini kabla hatujazungumzia sana kuhusiana na masuala ya views, kwa upande wako wewe video ya Mandakiwe, kwa sababu nimekutana na comment moja nasema bana, mbona kama audio ni kubwa sana kuliko video, yani ubora wa video ambao watu wengi walikuwa wanatamani kuuona umekuwa sio ule ambao wameutarajia wameuona. Sasa mimi sio mimi, hiyo ni comment. Lakini pia kwa upande wangu mimi nikisikiliza audio ninapata nauona wimbo ni mkubwa sana tofauti na nikiitizama video. Upande wako wewe, nataka unipe kidogo view yako kuhusiana na video ambavyo umeitizama.
Ni kweli kabisa kitu ambacho unakizungumza Mr. JS kwamba audio inaonekana ni kubwa sana kuliko video, na hii ni kama nilivyosema hapo awali kwamba mashabiki walikuwa wametarajia kitu kikubwa sana na kitu ambacho kingekuwa kikali zaidi, kwa sababu tunafahamu sasa hivi ushindani umehamia kwa Diamond, Alikiba pamoja na Harmonize. Na hapa katikati tukizungumzia siku mbili tatu nyuma, Diamond Platnumz aliweza kudrop video yake ya hiyo ya ni nyimbo ya Amapiano kama hii nyimbo ya Mandakiwe ya Harmonize. So watu wakasema kwamba kwa ukubwa wa hii nyimbo ya Harmonize na ukilinganisha na hiyo ya Diamond Platnumz, basi Harmonize naye atakuwa amejipanga kiukubwa kutokana na kwamba ameshaona kwamba mwenzake amefanya kitu gani kwenye video yake, hivyo na yeye basi anaweza kuja kufanya kitu kikubwa zaidi. Lakini kwa kilichotokea bwana, tunaweza kusema amewadisappoint mashabiki zake.
Kwa nini unasema amewadisappoint wa mashabiki zake? Means kwamba video imekuwa ya kawaida sana. Sijajua kwa nini umezungumza hivyo.
Kwa upande wangu mimi, kwa jinsi nilivyotazama video ile, kwa kiukweli kabisa video nimetazama zaidi ya mara 5, lakini sijaona kile kitu ambacho kiukweli unaweza kusema kwamba hii ni moja kati ya bonge la video ambayo imefanywa na msanii kama Harmonize.
Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize alisema kwamba yeye ni mwalimu wa video za mapiano, na akasema leo ataachia video yake, so watu wataendelea kujifunza. Akasema ngoma yake ile ya Sandakalawe aliweza kuachia video yake ilikuwa kali sana, so ni mtu ambaye inaonekana amekubali hiyo video, na kwa upande wake pia ni kubwa sana. So kwa mashabiki imekuwa hivyo, kwa sababu kuna baadhi ya watu wamekubali, wameona ni kitu kizuri, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wamezungumza kama ambavyo umetoa maoni yako kwamba ni video ya kawaida. Tubaki hapo, unahisi ni video ambayo inahitaji promotion kubwa ya Harmonize kuweza kufikisha views milioni 1 kabla masaa 13 ambayo tuliyaona kwa Diamond Platnumz, au masaa 12 ambayo tuliona kwa Alikiba King of Music?
Kusema ukweli bwana, kwa hapo tuwaachie mashabiki wenyewe, kwa sababu kwa video kama video jinsi ilivyo, na hata Harmonize akizidi kufanya promo, na baadhi ya watu ambao labda tuseme wamekuwa wamewahi kwenda kuiona hiyo hapo video, na wale ambao wanapitia vile viclip ambavyo vinarushwa Instagram, kiukweli video sidhani kama itafika au itavunja rekodi ambayo ameweka Diamond na Alikiba.
Unashindwa tu kusema video ni mbaya, si ndio? Mimi nashindwa kusema hivyo kwa sababu sio director wa mavideo, lakini kwa jicho langu tu.
Tu ni video ambayo haina ubunifu. Kwa mtu ambaye amefika pale Konde Gang atakuwa anaelewa ni mazingira ambayo kwa watu ambao wametembea wamefika pale mara kwa mara wataona ni video ambayo imeshutiwa Konde Gang, imemaliziwa hapo hapo kuanzia asubuhi mpaka jioni, video ikaisha. Unahisi kuna sababu ya Harmonize kutafuta director ambaye anaweza kaa anafanya naye kazi permanent kama vile ambavyo tumeona kwa Diamond Platnumz ambaye amekuwa akifanya kazi sana na director Ken?
Kuhusu swala la Harmonize kuweza kufanya kazi, kumchagua director mmoja ambaye atakuwa anafanya naye kazi kwa muda wote, hilo sijui kwa upande wake limekaaje, kwa sababu Harmonize amekuwa ni mtu wa kubadilisha badilisha madirector, anamtumia Hanscana, anamtumia director Elvis, na muda mwingine hata kuna baadhi ya video anashutiwa na yule yule videographer wake ambaye ni Jabulati.
Okay.
Lakini tukizungumzia video kama hii, tunafahamu nyimbo hii ya Mandakiwe ni nyimbo ya mapiano, na watu wote tunafahamu amapiano ni nyimbo za kucheza, za kudance, na tumeona video ya Diamond. Diamond tunaweza kusema kweli ni kwamba yeye ndo ameonyesha mfano wa video ya amapiano ni jinsi gani inatakiwa iwe, lakini tumeona video ya Harmonize ni video ambayo tunaweza kusema kwamba inaelezea siku ambayo labda kulikuwa kuna party sehemu na nini na nini na vitu kama hivyo. Huenda labda watu wengi walitegemea mule ndani watakuwa wanavunja sana, watakuwa na dance sana, lakini haijaonekana kitu kama hiyo.
Na of course kwa jinsi ambavyo video ipo, nahisi ingefanyikiwa labda klabu vile, unaelewa, kwa sababu inahusiana na masuala ya kulewa, umeona bana, mtu akilewa inakuwaje. Lakini kilichonistaajabisha mimi ni kuona video imefanyika asubuhi mpaka jioni, umeshanielewa. Ingawa pia matukio kama vile nikilewa na nini, tunamuona bwana Kobelo mule ndani amelewa na vitu kama hivyo. Yaani kuna ukawaida mkubwa sana tofauti na jinsi ambavyo watu wanamchukulia Harmonize, jinsi ambavyo Harmonize ametengeneza brand yake na hii video ambavyo ameweza kuiachia. Ndio maana nikakwambia hapo awali kwamba audio ni kubwa kuliko video ambayo ameweza kuifanya Harmonize.
Naam, ni kweli unachokizungumza kabisa Mr. JS kwamba audio ni kubwa kuliko video kutokana na vitu ambavyo amevifanya mule katika video ile. Lakini bado najiuliza kwamba ni nani ambaye alisuggest kwamba watumie ile location ya pale nyumbani, ni director ama yeye mwenyewe Harmonize, au budget ndio ilimfanya yeye aweze kutumia location ya pale pale kwenye ofisi yake ya Konde Gang?
Kuna vingi ambavyo vinaweza vikawa vimechangia. Kama umezungumzia kuhusiana na swala la budget, lakini pia unapozungumzia director ambaye ameifanya hii video, nimesoma jina lake, ni director ambaye sio kama ni popular au ni mkubwa sana, ni director ambaye anaonekana ni chipukizi, umeelewa? Kwa hiyo hii video bana, tunaweza tukasema 100% ambaye ameweza kuidirect ni Harmonize mwenyewe, na idea tunaweza tukasema pia 100% atakuwa ameitoa Harmonize kutokana na ukubwa ambao yuko nao. Lakini mimi nabaki kwenye pointi yangu, mbali na location, lakini tuzungumze haswa mazingira. Bora hata wangeshuti mpaka usiku kutokana na jinsi ambavyo video yenyewe inasema nikishalewa, umeelewa? Yaani kungekuwa kuna mchanganyiko fulani hivi, lakini imekaa smooth. Ni video ambayo ukitizama ni director yoyote anaweza akashuti, hata mwandishi wa habari ambaye anashuti habari za watu anaweza akaenda akashuti video kwa sababu haina maajabu, ushanielewa? Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa upande ambao watu wanafahamu video vizuri na wanafahamu, wanaona ubora wa video.
Oh yeah.
Ukiangalia video ya Diamond Platnumz hiyo ambayo amefanya na Focalistic, unaweza kuona jinsi ambavyo wameipania, umeelewa bana. Video imetulia, kara na nini, Hanscana ameweza kufanya unyama wake, lakini kwa Harmonize nabaki kusema kwamba audio ni kubwa kuliko video.
Naam, unazungumza ukweli kabisa Mr. JS. Harmonize tunaweza kusema kwamba amewaangusha mashabiki zake kwa hichi ambacho amekifanya katika video hii.
Mimi naona ni bora angeiachia tu audio peke yake, akaiacha kama ilivyo, afu video akaipotezea, kwa sababu audio imekuwa kubwa sana na audio kiukweli imebeba vitu vingi sana ambavyo wewe mwenyewe ukisikiliza audio unaona kama umetizama video, lakini ukitizama video hauoni chochote.
Oh yeah, unachozungumza ni kweli kabisa, lakini kwa sasa hivi tumeweza kuona kwamba utandawazi umekuwa mkubwa sana na wasanii wengi wamekuwa wakiachia nyimbo zao, muda mwingi wanaachia moja kwa moja video, lakini wakibahatika kutoa audio basi lazima video ifate kwa muda mchache. Hivyo nao ikapelekea labda Harmonize kuona kwamba ametoa audio kali, hivyo akahitaji tu kuachia video kutokana na kwamba msanii mwenzake Diamond Platnumz ametoa hiyo audio na ikafanya poa sana, na pia akaja kufanya video ambayo imekuwa kali sana, hivyo naye akaamua afanye tu video ili mradi itoke.
Amefanya.
Huenda kuwa na fikra hizo kabisa.
Ya, mengi yanaweza akazungumzwa, lakini pia tukuachia wewe mtazamaji ambaye unatufuatilia kila mara, unaweza ukadondosha comment yako hapo chini ukatuambia maoni yako kuhusiana na video ambayo ameweza kuiachia Harmonize. Sisi tumetoa ya kwetu, lakini pia wewe unaweza ukatoa maoni yako kile ambacho Tizama, je, ni kweli audio ni kubwa kuliko video ambayo ameweza kuiachia? Tuambie hapo chini kupitia sehemu ya comment, utakuwa umetisha zaidi. Lakini pia ukisubscribe kwenye YouTube channel yetu utakuwa wa kwanza zaidi wa kupata update ambayo sisi tunakuletea kila siku.